You can see for us was like a warm up for this tough fixture they will come in. We still have missing all the players who play in the national team, but it was good for give opportunity everybody to starting to get ready. Some player play 60 minutes, some player 30 minutes, some player who coming from a little bit injury, everything, and I think it's okay, it's good. Some youth player like Shihan, like Williams have opportunity as well to get experience, and I'm happy with that, and waiting for the players national team come and starting the season, like restarting the season like we finish.
Coach, back to work after the break that after Mapinduzi, and we have seen new signings that Yanga have signed this little season that it was there.
Yeah.
There will be 2 games after every 2 days. What do you think? Will it be possible for you to play under pressure, or it's just normal like other games?
Why under pressure?
Because after a game, only 1 or 2 days before.
But all the team will be in the same condition, more or less. It's no pressure, it's tired, you know, you cannot working, you cannot recover well. This is, yeah, it's true. But I think almost everything will do the same. I think us and Simba, we have games in back. It's for that we will play more than the other team. But it's not the ideal, but it's like that. It's very, very tough. Especially here, you know, the traveling is not easy. And you traveling, you play, maybe you need to wait until the other day, get the aeroplane coming, and you cannot working well. But it's football, we need to be ready, and we need to be all the players ready for to play when the team need, and sometimes make some rotation for to recover the player, no?
As a coach, are you satisfied with the signing players?
Yeah, of course.
Of course, you say that today there are some players they played, they were not having much time other games, but today they got time to play.
Yeah. Yeah.
What's the comment about the
I'm happy. They show. They need, you know, for players sometimes it's difficult, even if they training well, the rhythm of the competition is in the official games. Even you make friendly game, it's not the same. And this is the situation, and we provide this situation for give minute, like Farid, like Skudu, like Mauya, like Give, a lot of players, no, who didn't play regularly. And as very important, I'm satisfied with the performance. We need to see as well, we play again another team, the other level. Eh? It's a good team, but it's another level. I don't want to say easy, but it's more light, the situation. But for us, it was ideal to play again one team like that, and I'm satisfied.
Thank you.
Hawa bora kuliko Simba. Umeelewa?
Tuvute kidogo.
Yaani hawa bora kuliko Simba blaza.
Kwa nini?
Si humu hatuna wachezaji wa kimataifa watu wa Njombe na tumefungwa 5-1. Simba wana wachezaji wa kimataifa, wana kila kitu, wamepigwa 5-1. Kwa hiyo sisi tuna nafuu, hatuna mchezaji wa kimataifa humu sisi.
Kwa nyinyi watu wa Njombe mnaona auheni.
Yaani leo tuna furaha. Yaani furaha mbaya mno. Pacome hajatufunga. Simba anawafunga. Al Ahly anawafunga nani? Pacome. Sisi hajatufunga. Sisi tumefungwa na Mzize mtoto wa nyumbani.
Kwa hiyo hawa level yao kama wale.
Yaani hawa ana level kubwa. Hawa ana level kubwa kuliko Simba. Mimi nikwambie ukweli, si watu wa Njombe. Hawa wana level kubwa kuliko Simba. Tumekaba, tumefanya kila kitu. Sema tu umakini ndio umetuponza. Tumeingia jana asubuhi na leo unaona mechi tunavyocheza.
Kama mlikuwepo wiki nzima.
Yaani hapa blaza, mimi nakwambia kama mwakani watatupa tena fursa kucheza na Yanga watu wa Njombe hapa. Patachimbika, tunawatoa. Tungejipanga tunawatoa blaza, ndulongela. Hapa mayuva hapa bakinile. Bakinile unofu.
Ukimaanisha?
Yaani wamecheza vizuri watoto wa kiume hawa.
Asante sana.
Asante.
Vipi?
Sawa, fresh kabisa.
Hadi vijana umewavalia msuli?
Ah bwana, ndio kawaida yetu. Kwa kawaida yetu si ni burudani mwanzo mwisho. Si ni burudani watu Yanga mwanzo mwisho. Chochote kwetu ni kikubwa.
Kwa hichi kilichotokea unakizungumziaje?
Yaani kwa hiyo sasa hapa tuko tunafanya mazoezi na yale mazoezi yetu yamefana na yameenda vizuri kupita maelezo. Yani kupita maelezo ni mazoezi yetu yameenda vizuri kabisa.
Sio kwamba mmeua mende kwa nyundo.
Tumeua mende kwa nyundo unavyoona wewe.
Watoto wadogo mmewapa dozi kubwa.
Sio dozi kubwa ya kawaida tumewapa. Yaani hata mgonjwa anapewa dozi yani kuendana na uzito wake. Uzito wake kidogo misaada maana tumempa dozi hii. Yaani huyu tuliomfunga hapa Na yule tulomfunga 5 kidogo uzito unaendana. Yaani 50-50.
Kwa hiyo ndio dozi yenu ya kila siku.
Ndio dozi yetu sisi. Hii dozi yetu.
Huyu bora.
Ni dozi yetu.
Blaza huyu hawa bora kuliko Simba.
Niambie kaka, kwa namna ambavyo uliona kabumbu, umesema watu wa Njombe mnasemaje hii?
Hii tulimgaya sida.
Maana yake
Yaani hata kama tumefungwa sisi bado tunajisikia vizuri tu.
uzuri unatoka wapi na mmepata kipigo?
Tumecheza na mtu mkubwa, hizi tano amepigwa miamba nchi. Wamepigwa miamba nchi hizi tano hizi. Sasa kama sisi tumejitahidi tumekula 4 kipindi cha pili tumekaza, afu kipa wetu kaingia namba 2, kafungwa goli moja. Sana mzidi Tanzania 1.
Ni kama auheni kwenu.
Sisi tunashukuru. Jambo la heri.
Ulihisi kwamba zingezidi hizi?
Kwa jinsi walivyoanza Yanga tulisi zinazidi. Tulisi.
Sasa umekula uzi wa Yanga lakini
Nyumbani si nyumbani. Nyumbani ni nyumbani.
hapo una machungu na furaha.
Kwa nyumbani nimeumia, ila kwa Yanga kidedea.
Kidedea. Unashangilia.
Sana.
Bwana, shukrani sana.
Sana.